Lakini adui mkubwa wa GWAJIMA ni shetani, ambaye huyo shetani anaweza akawa anafanya kazi ndani ya watu.
Habari gani mtazamaji wa Global TV? Leo hii tumepata nafasi tena ya kukutana na Nabii Utukufu kwa Bwana. Yeye yuko Arusha na huduma yake anaitolea maeneo ya Matejo. Ni mtumishi wa Mungu ambaye ana historia yake ya tofauti kidogo labda na watumishi wengine ambao wamewahi kuwasikia au kushiriki katika huduma zao. Leo hatupo kwenye huduma anayoitoa, leo kuna vitu ambavyo nataka tufahamu kutoka kwake kama mtumishi wa Mungu. Ni majaribu gani amewahi kukutana nayo kwenye huduma yake kuanzia mwanzo hadi wakati huu, na yamemjenga au yamemuimarisha vipi au yamembomoa vipi pia, kwa sababu yanamhusu yeye mwenyewe, ataanza kutuambia. Nabii, karibu.
Asante sana.
Kwanza hili jina la Nabii Utukufu kwa Bwana, watu wengi huwa tunachanganya.
Yeah.
Ni ndo jina kabisa au huwa lina maana nyingine?
Asante. Hilo ndio yani jina langu ni Utukufu kwa Bwana Peter Laisi. Na yani jina Utukufu kwa Bwana ni la kwangu kabisa. Na kwenye vitambulisho vyote jina lililopo ni Utukufu kwa Bwana. Kwa watu ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook na labda YouTube na mitandao mingine, ukiandika tu Utukufu kwa Bwana utakuwa umenipata. Nafikiri si hakuna Utukufu kwa Bwana mwingine.
Kwa hiyo cheo cha huduma ndo nabii.
Ya, cheo cha huduma kwa maana ya katika zile huduma tano ambazo Mungu amezigawa, ameniita kwenye huduma ya kinabii. Na niseme tu Global kwamba kama ulivyosema utumishi wangu ni wa tofauti kidogo kwa sababu una mambo mengi sana. Mimi kumbuka kwamba niliokokea gerezani Shimo la Tewa Mombasa nchini Kenya, na nina CD hiyo ya ushuhuda. Kuna mambo mengi Yesu alinitokea huko, lakini hayo nafikiri tutayaleta kwa wakati mwingine.
Wakati mwingine.
Yeah.
Kikubwa tunataka tufahamu baada ya kuanza huduma yako, kuna siku tutapata nafasi ya kufahamu namna ambavyo uliingia kwenye huduma. Ni majaribu gani ambayo umewahi kukutana nayo ambayo unasema hakika Mungu asingekuwa upande wako kiimani, labda kuna uwezekano leo hii tusingeongea hivi kwa kuitana mtumishi na mimi nikiwa mtangazaji?
Asante sana. Lakini naweza tu nikagusia kidogo. Kwa mfano, wakati naanza huduma ya Yesu Nuru ya Watu, nilipokuwa gerezani Shimo la Tewa Mombasa, Mungu aliniambia huduma yako itaanzia Arusha. Lakini wakati naingia eneo hili ambalo huduma sasa imeanzia, kulikuwa na changamoto nyingi sana ambayo ndio tunaweza tukasema majaribu kwa lugha fupi, kwamba niliingia kwenye eneo ambalo ni katikati ya mambo mengi maovu, katikati ya piwa na uwanja ambao fanyia huduma nilikuwa ndi yenyewe tu, yani ndani ya huo uwanja wenyewe ndio katikati ya zile gongo, yani ndio mahali ambako gongo
Zinauzwa na kutengenezwa.
zinatengenezwa na kuuzwa. Lakini pia mambo ya watu wa madawa ya kulevya walikuwa wamejaa sana kipindi hicho Matejo. Kwa hiyo ukuta wa kanisa ulikuwa ni wa sulfate za simenti, kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kufanya chochote. Uwezo ulikuwa ni huo. Kwa hiyo changamoto za wizi, vitu kuibiwa ndani ya kanisa nini, ilikuwa ni vitu tu vya kawaida.
Kwa tufahamu katika maisha ya kawaida, unajua kuna vitu vinaweza vikakutokea wewe, lakini moja kwa moja unaona hivi nikianguka mimi huduma imeanguka. Vipi ambavyo direct vilikuface wewe?
Vilivyo ni face direct, moja kabisa ni pale ambapo unamuinua mtu kiroho, kihuduma, kumsaidia mpaka anakuwa na nguvu, anaweza kusimama mbele za watu, anaweza kuongea, anaweza kuaminiwa na watu wengine, lakini mwisho wa siku yule mtu anakuwa kinyume na wewe. Kama mtu wa ndani yako anaweza akasimama akaongea mambo kinyume na wewe na watu wanamwamini, itakuhitaji ujasiri, lakini pia itakuhitaji kwamba uwe umeitwa kweli ndio uweze kuendelea kuwepo, vinginevyo unaweza usiwepo. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo huwa kwenye maisha yangu nimekutana navyo mara kwa mara, lakini pia yamenifundisha na yameniinua.
Okay, kwa sababu umesema mtu wa karibu yako akiwa kinyume na wewe inaweza kukuangusha. Kuna tukio ambalo linamhusu Askofu GWAJIMA. La video ile, sijui kama umepata nafasi ya kuiona.
Bahati mbaya sana kwamba nilikuja kupata kwanza taarifa siku ya kama ya pili, kwa sababu nilikuwa siko kwenye mtandao, nilikuwa niko kwenye maombi. Kwa hiyo nakuja kupata taarifa usiku tena, nimeona kwa juu kuna kitu gani mtu anasema kuhusu GWAJIMA kwamba kuna video chafu, ikabidi nianze kufuatilia mpaka YouTube, nikajaribu kuangalia, nimeona clip, lakini mimi niliona ile ambayo kama vile yeye mwenyewe anajionyesha akiwa ameshika simu, lakini hizo zingine na picha nimetumiwa, nimeziona. Kwa hiyo ilinishtua kidogo, lakini nilikutana na kitu kama hicho.
Tafsiri ya kuuliza ni baada ya kusema kwamba Inaumiza mtu wa karibu yako kwenda kinyume na wewe. Tumeona baada ya hili mtu wa karibu kabisa wa GWAJIMA wa kwanza, tukimwacha Mungu katika wanadamu, ni mke wake. Tumeona amesimama upande wa kuelezea kwamba hajaamini kile kilichotokea.
Yeah.
Wewe kama mtumishi wa Mungu, hii inatufundisha nini?
Asante. Kwanza inatufundisha kwamba kwa mtu yoyote wa Mungu uoe mke wa kusudi, kwa sababu kama mke wa GWAJIMA angekuwa sio wa kusudi la Mungu, angekuwa ameolea sura tu au ameolea elimu pengine aliyokuwa nayo. Kwa wakati kama huu ambao ndio msaada wa mwanamke ulipaswa sana kuonekana kwenye huduma ya GWAJIMA, basi pengine leo tungekuwa tunaongea mambo mengine. Kwa hiyo namsifu mke wa GWAJIMA, lakini pia ninasema kwamba watu ambao bado labda pengine hawajaoa ni vyema wasiangalie tu sura au vipi, lakini vyema pia wakasikiliza sauti ya Mungu juu ya mtu wa kumwoa.
Linalotokea kwa GWAJIMA tuseme ni jaribu, ni mtego au ni nini? Wewe tafsiri yako unaiweka vipi?
Kwangu mimi naona kama ni yote mawili, kwa sababu kwanza ni jaribu kwamba na ni jaribu kwa sababu jaribu kwamba aidha angeendelea kuwa mjasiri aendelee mbele au arudi nyuma, aache kuzungumza, aache kuhubiri Mungu, aache kumwamini Yesu. Lakini pia ni mtego kwa maana ya kwamba bado kama ile angenyamaza, kwa upande mwingine tayari adui angeshakuwa ameliona kama limeshafanikiwa. Kwa hiyo yote mawili.
Adui yake mkubwa hapa GWAJIMA ni nani? Viongozi wa siasa ambao ni wanadamu au ni shetani?
Adui mkubwa ni shetani, kwa sababu hata kama ni mwanadamu atamtumia mwanadamu. Mimi naonaga anatumika tu, anaweza akatumiwa na Mungu au anaweza akatumiwa na shetani, lakini adui mkubwa wa GWAJIMA ni shetani, ambaye huyo shetani anaweza akawa anafanya kazi ndani ya watu.
Unachokiamini wewe ni nini baada ya kuitazama ile video?
Nachoamini mimi kwamba GWAJIMA ni mtumishi wa Mungu, hicho ndicho
Na kile kilichofanyika pale yeye hana uhusiano
mimi ninachojua kwamba kile ni kitu cha kutengeneza. Sasa kwamba hata kama ikitokea kwamba mimi nimesema ni cha kutengeneza na ikawa sio ya kutengeneza, mwingine anaamini sio ya kutengeneza, lakini mimi ninachojua kwamba GWAJIMA ni mtumishi wa Mungu, na kwa upande mmoja kwamba ile jaribu ni kama ameshalishinda tayari, kwa sababu alijitokeza mbele ya watu na akazungumza yeye mwenyewe, na zaidi sana mke wake alipojitokeza naye na kusema kwamba mimi ninachojua ile sio kweli, mimi namwamini mume wangu. Ile ilikuwa safi sana.
na hii vita inamhusu GWAJIMA tu na mke wake peke yake au?
Vita hii inahusu ufalme wa Mungu. Nikisoma hapa kwenye kitabu cha Wakorinto ile sura ya wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 anasema, jaribu halikuwapata ninyi lisipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye atawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mimi ninachoona kwamba kinachotafutwa sio GWAJIMA au familia yake. Mimi naona kwamba kinachotafutwa ni ufalme wa Mungu kuanguka, kwa sababu maandiko yanasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Sasa kupitia GWAJIMA watu wengi wameokoka, kupitia GWAJIMA watu wengi wamemfahamu Mungu, kupitia GWAJIMA watu wengi wamepata kumjua Yesu, hata kama wengine hawajaokoka, lakini habari ya kwamba Yesu yupo na anaokoa wengi wamesikia kupitia GWAJIMA. Sasa leo ukizusha kitu cha namna hiyo au ukileta kitu cha namna hiyo, tukio la namna hiyo, na ikawa kwamba GWAJIMA asingekuwa mtu imara, ikasadikika ulimwenguni kwamba ni kweli, basi hivyo watu wengi imani zao zitakufa, watu wengi imani zao zitaharibika, na pengine wengine watamwacha hata Mungu kwa sababu wasema hasa kama mtumishi wa Mungu mwenyewe tunayemwamini tumesikia kwenye mambo kama hivi, tunaona vitu kama hivi, basi watu wengine wanaweza wakaacha imani, wakaacha imani.
Kwa hiyo GWAJIMA ame react positive, amefanikiwa ku.
Mimi nasema kwa asilimia kubwa, na nampongeza sana mtumishi wa Mungu GWAJIMA kwamba kama unanisikiliza wakati huu, hongera sana na ujipe moyo mkuu, Mungu yuko pamoja na wewe, kwamba amelishinda kwa kiasi kikubwa kwa namna ile alivyojitokeza na kuongea. Unajua kuna kitu watu wengi wanasema kwamba unajua wewe nyamaza, imeandikwa kwamba mtanyamaza Mungu atawapigania nyinyi nanyi mtakaa kimya. Yaani wewe nyamaza tu, upaswi kujibu. Lakini Biblia inasema kuna wakati wa kuongea na kuna wakati wa kunyamaza. Kuna wakati wa kuongea na kuna wakati wa kunyamaza. Sio kila jaribu linalotokea kwako kwamba lazima ujitokeze mbele ya media uongee. Hapana, itakuwa sasa utahitajika utokee kila siku. Lakini kwa hili lililotokea na kwa lilivyotengenezwa na lilishawekwa kwenye ngazi za media, ilikuwa ni kitu cha lazima GWAJIMA aongee.
Na huu ndio ulikuwa ni wakati wake wa kuongea. Kama kuna kipindi Gwajima alipaswa kuongea, basi ilikuwa ni wakati huu. Na kama kuna kipindi watu wangeshangaa Gwajima asingeongea, basi ni wakati huu kama asingeongea.
Tumeona hili limehusishwa pia na harakati za kisiasa. Hili linawafundisha nini au linatoa funzo gani kwa viongozi wa dini na kujihusisha na masuala ya kisiasa?
Kwanza mimi huwa sipendi kujiingiza kwenye mambo ya kisiasa mimi binafsi, lakini kwa sababu tuko duniani huwa siasa tu zipo na zitaendelea kuwepo. Huko ndiko tunakopatia viongozi kama tulivyompata rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, ambaye kwangu mimi huwa ananigusa mambo fulani fulani hivi, lakini labda pengine sijajitokeza kusema, tunaweza tukanyamaza hivyo, lakini
Anakugusa kwa uzuri kwa ubaya.
ananigusa kwa uzuri kwa sababu kuna mambo ambayo tangu ngoja niseme hii.
Okay, siku nyingine nitakupa wakati huo.
Umeshanichokonoa.
Okay.
Kuna mambo ambayo Magufuli ameyabadilisha. Kwanza sasa hivi kuna nidhamu serikalini. Zamani ulikuwa unaweza ukaona mtu ameenda hospitalini kwa sababu hana uwezo, yeye hawezi sikilizwa. Lakini sasa hivi kila mtu anaheshimiwa, ukiingia mahali popote unaweza ukasikilizwa kwa nafasi yako. Lakini pia ameweza kufanya mambo makubwa ambayo yana picha ya kitaifa.
Sawa sawa. Picha ya kitaifa.
Yeah.
Hongera kwako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hongera hizi pia. Kwa hiyo tunaendelea pale. Je, mnajifunza nini kwenye hizi siasa?
Tunajifunza kwamba ni vizuri sana mtu kufocus kwenye kusudi aliloitiwa.
Kwa leo tuishie hapa maana ya mvua.
Au labda ni
Ya, kwa sababu ya mvua, lakini kipindi hichi ambacho ni chakula cha kiroho kitaendelea kuruka kila siku ya Jumapili muda na katika kupitia Global TV.
kuna kitu nataka niweke sawa hapo kwamba kwa mfano mtumishi wa Mungu kama Gwajima, yeye mara nyingi unamkuta anaongea kwenye ngazi za kisiasa na ngazi pia za kikanisa. Simhukumu kwa hilo kwa sababu kila mtu ana namna alivyoitwa.
Nashukuru sana, mimi naitwa Korumba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.